Hiki cha mwaka wa 2026 niwatakie wote heri ya mwaka mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi napenda kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushinda kwa kishindo uchaguzi wa 2025 Oktoba, na haswa nirudi ndani ya jimbo langu, Mheshimiwa Rais nimpongeze sana kwa sababu alishinda kwa kishindo mno jimboni kwangu, na hii imetokana na miradi ya maendeleo aliyowaletea wananchi kipindi chake cha miaka 4 na pamoja na ahadi alizozitoa wakati anaomba kura alipofika Same. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, mimi kabla sijaanza kuchangia hotuba hii ya Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uniruhusu nimwongee Rais Samia Suluhu Hassan kama kiongozi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Watanzania wote wafahamu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni rais anayeongoza taifa kubwa sana ndani ya Afrika ya Mashariki. Mheshimiwa Spika, sitasema tu, naomba nitoe takwimu kwa nini ninasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anaongoza taifa kubwa ndani ya Afrika ya Mashariki kuliko mataifa yote. Mheshimiwa Naibu Spika, twende kwenye eneo la nchi ya Tanzania. Ni square kilomita 947,303. Eneo la nchi ya Kenya ni square kilomita 582,640. Eneo la nchi ya Uganda ni square kilomita 241,550. Eneo la nchi ya Burundi ni square kilomita 27,830. Eneo la Rwanda ni square kilomita 26,338. Ukiangalia jumla ya eneo la nchi nne za Afrika Mashariki hizo nilizozitaja, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, ni square kilomita 878,364 ambazo ni chini ya eneo la nchi ya Tanzania. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa Watanzania tuelewe kwamba Rais Samia anaongoza taifa kubwa. Nisiishie hapo Mheshimiwa Spika, nenda kwenye wingi wa watu, population. Tanzania population yake ni zaidi ya milioni 71. Nimegugo. Kenya ni zaidi ya milioni 58, Uganda milioni 51, Rwanda milioni 14.7, Burundi milioni 14.5. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme ukweli, Watanzania tujue kwamba Rais Samia anaongoza taifa kubwa. Mheshimiwa Spika, sasa uniruhusu nianze kuchangia hotuba aliyoitoa Rais Samia Suluhu Hassan hapa bungeni alipokuwa anazindua bunge hili tarehe 14 Novemba. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naanza kuzungumzia upande wa huduma za jamii. Iko ukurasa wa 17 wa kitabu cha hotuba ya Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais Samia alianza kuongoza taifa letu tarehe 19 mwezi wa 3 2021. Alipoanza kuongoza taifa hili ndani ya jimbo ambalo mimi ni mwakilishi wa wananchi wale, tulikuwa na kituo cha afya kimoja. Rais Samia kwa miaka yake 4 aliweza kuongoza serikali ikatujengea vituo vya afya vinne: kituo cha afya cha Vunda, kituo cha afya cha Mtii, kituo cha afya cha Miamba na kituo cha afya cha Vuje. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati anaingia madarakani ilikuwa na kituo cha afya cha Ndungu. Ndugu zangu, kilikuwa hakina hata mochwari. Baada ya miezi miwili alipoingia madarakani, waheshimiwa wabunge, kitu cha kwanza alinijengea mochwari ya kuweza kuchukua miili 6 kwa wakati mmoja. Kitendo hiki, Mheshimiwa Naibu Spika, kiliwafurahisha sana wananchi wangu wa jimbo la Same Mashariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niseme ukweli, kipindi chake cha kwanza Kwangu mimi upande wa jamii ya afya, huduma ya afya ilikuwa ni nzuri sana, na namwomba sasa tunavyokwenda, kwa sababu anazungumza kwamba anakwenda kuendeleza sana huduma ya afya. Nakiri ameniletea magari ya wagonjwa matatu, lakini naomba tafadhali aendelee kunijengea vituo vya afya. Lakini wananchi wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Naibu Spika, wamempongeza sana kwa hiki kitendo cha kujenga vituo vya afya vinne wakati wa kipindi chake cha kwanza.